Shirika la Afya Duniani WHO limeiorodhesha Tanzania kwa miongoni mwa nchi 9 zilizo kwenye hatari ya kukumbwa na ugonjwa wa Ebola kutokana na kuwa karibu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC iliyoathirika na ugonjwa huo. Mkurugenzi wa Huduma za Kinga wa Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi amesema Tanzania imeorodheshwa pamoja na Uganda na Rwanda ambazo zipo karibu zaidi na DR Congo, hivyo tahadhari zinapaswa kuchukuliwa. Dr. Subi anasema tayari hatua za tahadhari zimekwisha chukuliwa ili kudhibiti kuingia nchini kwa ugonjwa huo ambao umekuwa ukijirudia rudia DR Congo.
Na baadhi wanapenda mila fulani na desturi. Ni vizuri zikaepuka mila na desturi ambazo zinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya Ebola. Kwa mfano, kuna wanapenda kubusu maiti, kuna wengine wanapenda kukumbatia, kuna watu wengine wanapenda, anaambiwa bwana hiki hakiwezekaniki, hata hasa wakati wa maziko na mengineyo. Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia pia ushauri wa wataalamu. Kwa bahati nzuri ugonjwa huu haujaingia nchini Tanzania, lakini kwa sababu maeneo la mlipuko wa ugonjwa huu linapakana kwa karibu sana na nchi ya Rwanda, lakini pia na nchi ya Uganda, na hizi nchi pia tunapakana nazo. Kwa hiyo Tanzania tuko katika hatari zaidi ya kuambukizwa pia ugonjwa huu wa Ebola.